Alifukuzwa kwa mdogo wake, sio alifukuzwa, alikimbia kwa mdogo wake.
Shida nini shehe wangu?
Ah, Faisal utaniua Faisal.
Kwani shehe wangu nimekukuta jambo gani shehe wangu?
Yaani huu mtaa kuna viumbe vya ajabu, kuna watu wana roho mbaya shehe. Yaani kama mtaani ndio ulivyo hivi.
Umekutana na kitu gani shehe wangu?
Hicho kiumbe hicho kilichokutana nacho. Kwanza kavaa begi. Na yale mabegi sisi huko kwetu Uturuki tunakimbia sisi ya mabomu. Ndio ukuta kaeka bomu yule. Anatisha kile kiumbe, yaani kiumbe cha ajabu kinatisha shehe.
Ila shehe wangu bana atabozo wewe. Huu mtaa wetu ndio ulivyo. Hapo uenda hapo haijakukuta kubwa. Yaani hapo utakutana na majambo, lakini sasa shehe wangu atakiwa tu ujikaze.
Sasa mimi sitaki mimi nikute hilo kubwa, nataka niondoke, niache na mji wenu, mimi imenishinda.
Ila shehe, mambo ya dini hayakimbiwi shehe wangu.
Nisai.
Watakiwa usikimbie mambo ya dini. Mtaa wetu ndio ulivyo shehe wangu.
Sio kwa hivi shehe wangu.
Watakiwa uzoee sisi.
Sio kwa hivi, yani sio kwa hivi, yani kitu kanishikia jiwe, bonge la jiwe, yani shehe ningelipata kichwa lile, astaghfirullah mimi jamani.
Sasa shehe,
Mbinguni.
ila shehe, mambo ya dini hayakimbiwi shehe wangu.
Nisai.
Watakiwa usikimbie mambo ya dini. Kama mwenzio Yunus kakimbia kaenda kumezwa na chewa. Sasa usije ukashangaa unakimbia hapo, unaenda kufa huko.
Sawa, yani
Afu unakimbia unaenda kufa ni ukiwa unakimbia jambo la dini.
ni sawa lakini
Kwa hiyo shehe wangu nakushauri usije ukakimbia shehe.
ni sema ongea jambo la maana lakini mimi itanishinda. Kirudia tena yule kiumbe wewe. Ah, mimi namiacha na mji wangu.
Ah, watakiwa tu kuwa na amani tu. Yaani ndio mtaa wetu ndio ulivyo tu hivi.
Sawa, nimekuelewa shehe wangu.
Haya shehe wangu. Uko unaelekea wapi?
Na msikitini shehe wangu hapo.
Tuongozane twende.
Inshallah. Ila shehe, sawa, sawa.
Ah, ndio ulivyo, watakiwa uzoee tu shehe wangu.
Ah, shehe karibu.
Ah, naam shehe wangu.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, kwema.
Kwema tu shehe.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Nimekuja katika kijiwe chako hapa bila taarifa.
Ndio. Hamna shida, tumetulia hapo. Ndio.
Shehe wangu, mimi naitwa Faisal Kabuni.
Ndio.
Nimetokea katika madrasa ya Izaatul Qur'anil Karim. Ndio. Ambayo inapatikana tu mtaa hapo jirani na hapa katika kijiwe chako. Sasa pale madrasani kwetu pale sisi tuna utaratibu wa kutembelea vijana wenzetu kama nyie ambao bado hamjajiunga na madrasa, ili kuja kuwashauri muweze kujiunga katika madrasa ili mradi muweze kupata elimu kidogo. Kama Mtume anavyosema, talabul ilm faridhu ala kulli muslim, kwamba kuitafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu. Kwa hiyo shehe wangu, kwa kuwa wewe hapo ni Muislamu, kwa hiyo huna budi kuitafuta elimu hata kama inapatikana umbali mrefu. Kwa hiyo shehe wangu, nakuwa na kuomba uweze kujiunga katika madrasa pale ili mradi uweze kupata elimu kidogo.
Basi sawa, nashukuru sana kwa kufikishia ujumbe kama huo. Nitapanga ratiba zangu ili niweze kuweka mambo sawa, tuweze kuhudhuria katika madrasa hiyo, tushirikiane katika mambo ya dini, tuwe pamoja, tuombe Mungu inshallah atakapotunyanyusha, tutashirikiana kwa pamoja inshallah.
Ah, inshallah shehe.
Sawa.
Haya bana.
Karibu sana.
Asante.
Sawa. Ndio. Kwanza nataka nikwambie. Ndio. Ndio bana, jana shehe kanitembelea, akanihusia kuhusu kwenda madrasa. Na nikafikiria hilo swala, nikaona ni jambo la heri alivyonijulisha, na mimi pia nje nikujulishe ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, ili twende tukajumuike katika madrasa tusome, tuweze kuijua elimu ya mwongozo.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sijui unalionaje kwa hiyo ndugu yangu.
Kwangu mimi hilo swala sio baya, ni jambo la kheri tu, lakini mimi mwenyewe nimejaribu kulifikiria, ni zuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu kesho akituamsha salama asubuhi, basi tutajumuika tuelekee katika hiyo madrasa, tuende tukajifunze chochote inshallah.
Karibu bwana.
Asante.
Karibuni mashehe.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam. Karibuni.
Asalamu alaykum sheikh.
Alaykum salaam. Karibuni.
Asante sana.
Naona Shehe Ayub umefuata wito bwana.
Ndio bwana, nikaona sio vizuri kuja peke yangu.
Ndio.
Niwajulishe na wenzangu tuje madrasa hapa tupate chochote kitu.
Mashehe karibuni sana.
Asante sheikh.
Hii ndio darasa letu. Na wale pale ndio wanafunzi wenzenu, mtakuwa mnajumuika kwa pamoja.
Ndio.
Ndio shehe. Karibuni sana.
Asante sana sheikh.
Karibuni.
Wawe Suli. Simama hapo. Vipi? Mbona chapu hivyo?
Safi, ndio kuchota maji.
Ah? Ndio amekusimamisha hivyo, unajua nini? Mimi nimeelewa kitu kimoja yani. Mtoto mkali sana vipi? Yaani mimi siku zote mmekaa na kuwazawaza tu, hata chuoni kwenye nikifundishwa hata sielewi na kuwaza Suli tu. Mungu kakupa vyote. Kakunyima kitu hiki. Unajua nini? Namba yangu ya simu ya una. Mimi naipataje sasa hapo? Ni bless basi.
Kaka koma. Mimi nilizani mtu wa maana, kumbe ni mshenzi kabisa. Mwangalie, huna la mwanzi na la mradi swala, waja nitongoza mimi wanafunzi wa madrasa. Inakuingia akilini kweli wewe kaka? Umekaa ukafikiria kabisa. Unakuja kuniambia maneno hayo. Kweli wewe huna heshima wala adabu hauna wewe, mshetani mkubwa wewe. Tena ibilisi ule ukiwa na nguo kabisa. We kaka, jicho lako likushuke basi.
Hivyo una akili kweli wewe?
Ninazo, ndio maana nakwambia.
Yaani umetoka kote huku mkuja kupata bahati ya kutongoza na mtu mwenye simu la milioni 8 ili hapa. Hebu kwanza tupate picha moja.
Wewe kaka, wewe tafadhali.
Sasa mbona utani bana?
Tafadhali wewe kaka. Umeshindwa kwa tongoza wengine, mimi niache kama nilivyo. Sijui umenielewa?
Wewe mshamba, mimi nikajua nikikutongoza utajaa. Dakika ya mwisho unakuja kuletea mazesheni mabaya mabaya hapa vipi?
Ndio ninakwambia kitu cha ukweli sasa hivi. Vipi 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 wewe sasa?
Binti yani ushaanza kuleta miayusho. Nikajua mtoto mkali, nikija hapa pigalia mistari mtoto unakaa. Kumbe unajikuta mtu wa dini sana. Unaweza sikia unasikia una kaka yako mwenyewe. Ndio huyo huyo tu wale wale tu mule mule. Nakuja siku kaka yako mwenyewe ni mpasue pasue mabao ule. Mshamba mshamba, tuondoka hapa. Tembea.
Ndio naondoka kwani Naondoka kwa kaka wewe, ukae ukajijua, umesikia ipo siku na wewe itakuja kutokea hivyo hivyo, muangalie.
Beba ndo hapo nenda.
Yaani umekaukiana kuanzia nguo mpaka viatu.
Kwenda. Ondoka. Hujui kuoga.
Mwangalie, wewe ndio hujui kuoga, pua zimekufunuka kati tinga la kokotea majani. Ungekuwa kutulia wewe kaka. Vyuma vingine sio vya kuuza, vingine vya watu hata kama vina kutu.
Ondoka zako.
Ndio naondoka. Hapo si nzoe.
Poa bei, vipi mwanangu? Mbona tokea uje mimi sikuelewi, yani mtu wa kusikitika sikitika. Tatizo nini mdogo wangu?
Kaka mkubwa. Kuja nikupange blaza. Yaani hapa nilipo nimeshashinda, nimeshachafuka yani hata sielewi. Blaza kumbe una maana yani. Yaani ulivyonipangilia hata mimi sijaelewa. Juzi umenipanga eti kuna demu ule pale, ukienda tu chapu mtoto kaelewa. Juzi anaenda kuchota maji hapo umekutana naye. Pangilia mistari anafeli. Aleta mambo ya usheshe. Sasa mimi nafanyaje blaza, nielekeze?
Unajua tatizo mdogo wangu unafeli, unakufa, si unajua? Mimi nakuelekezaga kila siku, si unajua 4 5, si unajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai, si unajua? Afu wale watoto wa kike wanalekati mtaani kama kinyonga vile, si unajua eh? Unavyomwendea, lakini wewe ninapokujua mdogo wangu bangi zako zipo kwa nyingi, utakuwa ulimvamia. Wewe mimi nakutaka sio nini? Hawezi kukubali mdogo wangu. Unatakiwa utulize mapepe.
Blaza ndio inavyotakiwa hivyo. Bila speed yule pale aingie. Mimi nikichelewa kidogo tu mashia wamemuua yule pale anayekuwa chini ndio ya mkeka, watu wanakula mandazi ubwabwa, wapita hivi sasa inakuwaje?
Wasikiliza hapa 4 5 ndio sheria, si unajua? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, si unajua? Au mbele ya nini? Ya supu, si unajua? Mwanaume atakuwa kubaki kuwa mwanaume tu, si unajua? Au masuala ya vitabu sijui nini na nini. Wewe niachie mimi, si unajua?
Yaani ile buba tumebumiana. Mimi nakwambia, yani mimi nakuhakikishia mdogo wangu, yule anakuwa mama mtu, si unajua maskani anakuja hapa ushe wote, yani unakumbuka mwenyewe kipindi kile mimi nakuleta hapa, ulikuwa oh mimi sitaki na nini sio, lakini sasa hivi sigara zimekukolea zimekukaa kichwani, mdogo wangu uelewi chochote, unajua. Sasa na yule ndo nakia. Kwa hiyo mimi nimekuweka huko. Shawe najua umemfuata kibange bange nini kakuchomolea, lakini mimi hiyo siku yani tuko wote, mimi mwenyewe unaelewa miziki yangu, si unajua yule anakuwa mama mtu mwanangu.
Mimi nilijua tu blaza kwamba maskini akipata matako uliambuata, ushampata demu yao ule pale unaweza kuletea nyingi ya.
Oh, tulia mjomba. Kwa mdogo wangu kuhusu unaingilia mwanangu kausha, wewe mwenyewe unajua. Mimi mwenzi mzee wa kubadilisha, yani si unajua utumbo ndizi, utumbo maharage, si unajua. Ila wewe kama ilivyokupangilia. Yule sio yule demu, sio kama unamtaka, kumbuka, si unajua. Sio habari zako za mapenzi, si unajua. Kuhusu masuala ya mademu kwangu usiongee, mwenyewe unajua ni maskani kila siku anakuja mtu mpya, si unajua. Mimi utumbo ndizi kawaida yangu, mimi siwezi kuganda na demu, si unajua. Au ya kwangu mimi. Wewe tulia, nimekwambia nikufaitie yule mtoto nini baridi atakuja. Kwa hiyo kausha mambo yasiwe mengi, si unaelewa?
Sasa mimi umefika hapa blaza, inakuwaje?
Ah, baridi basi nitamgongea mtu baadaye, si unajua?
Eish.
Atakuja na kuna kadegejo ni fulani mimi mwenyewe nilikuwa na kalenga, si unajua, lakini kutokana na mdogo wangu ndo umeongea hivyo, si unajua?
Farida.
Mimi sikupingi, nitamwambia aje naye.
Kwa hapo na chini au tunatembea juu?
Ah, mimi mwanangu si unajua mimi sijapata hata hela hapa, si unajua kuna wanangu wanakuja mazingira fulani.
Ko ndo nasubiri.
Wewe mdogo wangu si ukija unagongeaga tu unuagi.
Ah, fresh blaza. Yeah.
Wewe kazi yako ndio hivyo unankera, uibi hata vihela kwenu ukaja kununua, wewe kazi yako kugongea tu.
Njema.
Na ndakufukuza maskani hapa.
Hamna. Takuja na nyingi.
Hakuna, wewe hujaki na hela bwana mdogo wangu. Wewe nenda tu.
Nazijaza kwenye begi.
Mtoto wa mama wewe.
Dada mambo. Poa. Mzima. Nilikuwa na shida na viatu shilingi.
Ah, hivi viatu hivi 20,000 dadangu, hata mna bei.
Dadangu jamani, upunguze hata bei.
Punguza hapa 17,000 dada yangu.
Dadangu fanya fanya basi na wewe upunguze.
Nifanye fanye nini dada? Mimi nitapata wapi faida?
Dada jamani, hela yote hiyo upunguze ndio mwisho.
Hela hicho nini we dada? Yaani wateja wa mtaa huu washazoea kupunguziwa punguziwa. Asipopunguziwa watu wanaleta lawama. Basi 15,000.
15.
Hivi hapa.
Dadangu samahani, hela yangu hapa imepungua kidogo,
Unasema nini wewe mkichani? Hela imepungua nini?
jamani dadangu, nimeiacha nyumbani jamani, naomba mtapata.
Wewe usilete nuksi zako za dunia wewe. Ah, ndio waizi wa biashara. Dada, usitafutane. Kama umekuja hapa na vilizi vyako viache ndio kilichokuleta.
Jamani dadangu samahani, jamani nimekuambia tu jamani, na 10,000 hela nyingine nimeiacha nyumbani.
Hivi viatu haviuzwi. Sitaki ukichaa kwenye biashara yako dada, ongeza hela hiyo.
Jamani dadangu, si nimekuambia kwamba hela nimeiacha nyumbani.
Wewe. Oh, nini? Dada, mazoea sitaki. Wala ukichaa nuksi. Yaani kama umekuja na vilizi vyako hapo uviweke. Dada, hapo umeangukia pua.
Dada sasa
Rudi na vina vyebu bwana, niache niongee na huyo, nimalizane naye. We si mteja, subiri. Dada, ongeza hela. Ongeza hela.
dada samahani.
Ehe.
Kwani kuna shida gani?
Yaani umemwona huyu dada? Kaja hapa, kaniambia nataka viatu. Viatu vyenyewe ndo hivi. Nikamwambia viatu dada 20,000. Akaniambiaje? Nini nipunguzie? Nikamwambia punguzo la bei ni 17,000. Akaomba tena punguzo. Nikampunguzia 15,000, 70,000, ananiambia oh, na 10,000 nini nini kimepanda maisha, nataka hela yangu.
Dada, si mtu tutakuletea baadaye.
Wewe sikopeshi, mkopo uko chooni.
Wewe si mteja wako sasa.
Mteja wangu inanihusu nini? Kwanza wewe mara mwisho kuona pale lini? Lini? Wewe ulikuja lini? Leo ndio siku ya kwanza kuja na siku ya mwisho. Kama umeniletea vilizi vyako hapa mimi nitajua.
Nataka useme kwamba uje kuja kuna viatu hapa.
Hajawahi wala sijawahi kumuona dada. Yaani hata nikifungua ile kamera yangu huyu sura yake haionekani.
Haya basi, hakuna shida kwa nini hapo shida ngine.
Aongeze 5,000 tena chap chap nikampandishia bei hapa.
Haya basi, mimi nitamlipia.
Wewe tena usimtanie, utalipia iko wapi? Yaani onyeshe hela. Hayo ndio maneno. Na wewe uache utapeli. Chukua chenchi yako.
Haya,
Wewe si uende wasubiri nini jamani? Hela yangu nishapata. Haya, shika na ukome kuja. Kama ni hizo nuksi zako za kusubiri wateja wa watu wacha Mungu kama hawa kulipie, hakuna tena.
Bora kuishi kiutu uzima, kukichana jinamia, muda wote nafikiria maisha dunia, kwa jinsi ninavyotumia mutu kiululo, chanzo cha mateso nayopitia, maisha kifamilia na imani na Mungu atasaidia na imani na Mungu atatushikia na imani naiona
Oya mnyama mwanangu huyo.
Oh, vipi kaka?
future.
Kwa heshima.
Hiyo shauzi
Oya sana jali yangu.
Yes.
au vipi?
Ndio.
Shikamoni.
Afu nuna. Shikamoo ndo nini? Poa. Vipi mtoto nini? Mtoto kinyesi maskani. Ukinuka hapo unaweza kukaa.
Na mmemleta mmemtoa chuo hapo na kuja na analeta salamu salamu hapa jambo kubwa.
Sasa chuo hapa kuna unaona kuna kitabu cha Qur'ani kama tunafundisha.
Si ndio bado hajazoea sasa.
Poa msana chela. Poa, mambo yanazingua bwana.
Mdogo wangu jua nazingua mwanangu.
Hamna blaza.
Tunakupangiliaje kila siku unajua? Eh? Tunakupangiliaje hatua za hapa?
Sasa ndio nimemleta dogo ili azoee maskani au vipi?
Anazoea vipi?
Hapo kwanza leo umekuja hivi.
Anazoea vipi? Anazoea vipi?
Sasa ndio namtoa kule kwenye ujinga namleta huku sasa.
Hawa kusoma, cheki angalia kama hivyo, angalia anakuja na vibakuli kama hivyo. Si vibakuli hivi anakuja na vya nini maskani kama hapa? Hapa
Sasa ndio namtoa kwenye ujinga kule namleta hapa aje apate.
Kausha mdogo, mdogo wangu jua unatazama, si unajua? Mimi kila ninapokupangilia mazungumzo yangu unielewe, si unajua? Kwa mdogo wangu si unajua, jamaa mwisho wa siku utakuwa jamaa zima, si unaelewa?
mtembezee kwanza mwenyewe anazingua ni mtoto mchawi kweli
Eh?
Hamna blaza, sio
huyo rafiki yangu.
Eh.
dharau.
Nini?
Mtoto bado mbichi huyu hajazoea ndo anakuja kuingia hapa kama vipi? Mpe ya boost au hawezi au? Oa.
Tulia kwanza. Hem, tulia kwanza, hem tulia kwanza mdogo wangu.
Watu tukumbe begi kwanza vipi? Ah, shika.
Mwenyewe.
Oya wewe shika.
Oh, changamka basi mwanangu.
Hii afu hili chula kweli rafiki yangu hili.
Nini sasa?
Piga, wewe kutoka maskani wewe. Wewe kutoka maskani wewe.
Wewe ni
Wa dogo ama bro ila saa nyingine mambo mpiga au harufu takuwa buku mpe apige.
toja ngako shangazi yako hapo. Harufu. Harufu.
Oya kausha kausha.
Oe.
Oya wewe tulia wewe. Wewe vipi wewe?
Hamna blaza, sio dharau.
Nini sasa?
Mtoto akishua.
Mbona zuri tena maskani hapa?
Sasa ndio namtoa huko kwenye ujinga namleta hapa aje azimue akili.
Sasa mtu gani mbona shehe sasa?
Sasa ndio nimemtoa huko aje hapa ili azimue akili blaza, huko kwa kishua.
Unamtoa wapi sasa na wewe?
Kwa mwanangu Kobla, kwa
Unataka kuamsha.
Hamna blaza, kausheni blaza.
mwanangu Kobla.
Oya.
Kobla.
Oya.
Kwanza anaenda vichenchi.
Vichukue kwanza kali zenyewe zichukue
Wewe tulie.
Oa chela, chela.
Wewe tulie.
Chela, chela.
Kwa mdogo wangu wewe.
Nazingua
Wewe.
Hebu washe
blaza.
Wewe mtulie.
kwanza.
Unafeli.
Wewe tulia mdogo wangu.
Kwanza unaacha ndala. Hapo usije shamba achia mtoto ya nini?
Nini?
Oa chela. Chela.
Kichani hata namletea na.
Shambani.
Wewe mtoa 3,000 kwanza.
Kwanza ile ndio wapi ila nifahamu mimi.
Toa 3,000, weka 3,000 hapo.
Oa chela.
Weka 3,000 hapo.
Watu tulia.
Wewe mwanangu wewe kausha.
Ila nifahamu mimi.
Weka hela. Wewe hivyo vichenchi unavirudisha wapi? Weka hela.
Oa
Oya wewe.
Wewe.
babu sasa unaikaje hapa wewe?
Mimi nimetumwa hivi.
Huko unaikaje cha utani, chukua hela ika mfukoni.
Kwa mdogo wangu.
Oya wewe. Vipi wewe?
Oa blaza, hebu kausheni bana. Mengine sio kiivo.
Oya, oya, oya.
Ndio mzoee.
Alokuleta maskani na. Hem tulia. Alokuleta maskani na.
Sisi tumekuja wote kwani mmeletwa nani hapa blaza?
Wewe. Alokuzoesha kuja hapa maskani na.
Hebu acha dharau
Oa.
Unaona vichango.
blaza.
Oa sikiliza.
Oa, hela ika mfukoni, hakuna kutoa hela hapo.
Oa, oa tulie. Oa, bei, oa bei.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni.
Hem tulia mwanangu, umesikia?
Hizo kompeni, hizo kompeni zitendagi.
Hizo zawadi zako mimi sizipendi, si unajua? Alokuleta maskani nani?
Hamna blaza, muda mwingine unapanda kichwani bana, unafeli.
Ah, tulia kwanza mwana. Oh, unajua unapoongea na mimi, unajua unaongea na nani, unajua mwanangu wewe.
Hakuna bana blaza, unafeli bana.
Oa, hem tulieni kwanza, hem tulieni kwanza. Oa, sikia.
Oh, muona wanangu. Oh, wametoka mbali, unajua wamekuja huku kwa mazingira yangu, tunaletea nyumba zako hapo, unasikia?
Oa dogo. Dogo, wewe unaweza vita? Ushawahi kumwaga damu?
Sijawahi.
Hujawahi. Sasa vipi maskani kama hivyo unakuja kuja vipi una hata kiwembe mfukoni?
Ameleta huyu.
Wewe mkaa vizuri kwanza, achana na washamba tu sasa ndo nini hivi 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 ndo nini hivi?
Mbona kama una swali kaa kisela babu.
Oya.
Huwa anafuga majani kichwani hapa kwa shamba hivi.
Oya wewe, oya wewe, kausha, oya wewe. Oya wewe. Kausha. Oya wewe vipi wewe na wewe?
Unafeli.
Tembea kwanza.
Oh, babu, babu mtulie, mtulieni kwanza.
Tulia kwanza, tulia. Mbona dogo leo analetea ile? Vipi?
Mdogo wangu mwana, kwa hiyo bei mwanangu umeenda mapembe, si unajua?
Eh?
Hamna blaza, mshaanza utoto sasa hivi hivi mnaendesha magari kama watoto hivi ndo nini sasa hivi mnakuwa kama watoto.
Mibango unampa wewe.
Watu ondoke bana wangu sasa, kausha basi.
Oa.
Wakausha basi.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni wa Kobra. Tulia kwanza, watu tulia, usimmeze kama wewe.
Blaza anazingua
Tulia kama hivyo.
Mtulie,
Tulia kwanza, tulia kwanza.
blaza anafeli.
mdogo wangu, mkaa chini.
Oa.
Wanaanza chini sky mwanangu. Chini sky.
Oa dogo. Oa, mibango yako unampa wewe hiyo.
Oh, tulia mwanangu.
Mwanangu usishike sasa.
Tulia.
Oa,
Mnazingua.
Eh, shehe wangu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema shehe? Ah, huko tu salama bana shehe wangu.
Fika salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila tusameane tu shehe wangu, tunajua tangia nifike sijakutafuta. Shehe, msamani kidogo ndakupigia. Ila